Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Na tusalie katika siasa, mtazamaji. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameibua madai mapya kwamba mpango wa serikali ya Kenya Kwanza wa SHA unaenda kuangamia kwenye kipindi cha miezi 6 ijayo. Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la ACK kule Kirinyaga, Gachagua amemlaumu Rais William Ruto kwa kutelekeza majukumu yake ya kulinda Wakenya na kujihusisha pakubwa na kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2027.
I have information that SHA will collapse in another 6 months and will have a crisis of unknown magnitude in the health sector. Today, as we speak, our hospitals, especially the faith-based hospitals, are owed 90 billion and they are almost shutting down. I want to give very humble advice, unsolicited though, to our hospitals. If SHA collapses, all our hospitals will collapse and will have a big crisis. Our hospitals should demand immediately the release of the 90 billion they are owed before they render more services to patients who come. Because if they don't, and SHA collapses, and they are owed billions of shillings, those institutions will collapse.